Kwanza sisi kama wachezaji wa Simba Sport tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu hapo kesho. Maandalizi yako salama kabisa, na leo pia tutakuja kufanya maandalizi yetu ya mwisho.
Sawa, mechi mbili za mwisho dhidi ya Namungo mkiwa hapa kuonekana mchapwa sana kutokana na sare. Sasa kama wachezaji maandalizi ya kujiandaa dhidi ya Namungo inawapa picha gani kuelekea mechi ya kesho?
Yeah. Ya kweli mechi mbili za nyuma katika uwanja huu tumepata matokeo ambayo sio mazuri, na tunajua hilo kutokana na changamoto ya mpinzani ambaye tunakutana naye katika uwanja huu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuja kupata matokeo mazuri, na kwa sababu huu ni mchezo mwingine na ni siku nyingine. Kwa hiyo ukiangalia pia mwalimu ni mwingine na wachezaji ni tofauti. Kwa hiyo sisi akili yetu na mentali yetu ni kuja kupata matokeo ya ushindi katika siku ya kesho.
Morali ya wachezaji ikoje kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu mmepata muda si mrefu kidogo wa kupumzika, tofauti na Namungo ambao walikuwa ugenini mjini Mbeya, wamerejea kucheza hapa nyumbani na nyinyi mlipata muda kidogo wa kupumzika.
Ya morali yetu ipo juu kama mwalimu alivyosema kwamba sisi tunaangalia kila mchezo ukiisha huu tunaangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo sisi morali always kila mechi iko juu kwa sababu tunataka matokeo ya pointi 3 kwa kila mchezo.
Imani ya mashabiki wa Simba ni kuona timu yao ikirejesha furaha ya kuchukua mataji, kama ambavyo mwalimu pia amesema kwamba mashabiki wanatakiwa kulipwa kwa mataji.
Yeah.
Unawaahidi nini mashabiki kuelekea katika mchezo huu wa kesho?
Nadhani mashabiki siku zote wamekuwa wakituunga mkono, wasichoke kutuunga mkono kwa sababu sisi wachezaji pia tunajua mashabiki wanachokihitaji. Na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya kile ambacho mashabiki wanakihitaji. Kwa hiyo naomba waje kutusapoti na wasichoke kutusapoti.
Duchu, umekuwa ukija na surprise kwenye baadhi ya mechi ambazo unapata nafasi.
Yeah.
Ikitokea kesho mwalimu akakupa nafasi ya kucheza, wanasema wategemee surprise nyingine kutoka kwa David Hameta Duchu.
Mimi ni mchezaji wa Simba cha kwanza hicho. Kwa hiyo mimi mwalimu ndo anasema kwamba mchezo huu utacheza, mchezo huu utacheza. Kwa hiyo kama mchezo wa kesho nitafanikiwa kupata nafasi ya kucheza, nitafanya kile ambacho mwalimu atanielekeza ili mradi tu kuweza kuifanikisha timu yangu kupata matokeo ya pointi 3. Kikubwa sasa hivi sisi tunaangalia kila mechi kwetu ni kupata pointi 3.
Duchu, mnaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji baadhi ambao wanawafahamu na mmecheza nao, Karabaka, Erasto Nyoni, lakini pia Meddie Kagere, au wote wamekuwa pamoja.
Yeah. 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 Yeah.
Nadhani inaweza ikawapa ugumu wote kwenye mechi ya kesho, tofauti na mechi ambazo mmekuwa mkicheza.
Yeah, ni kweli kama ulivyosema, lakini sasa kama nilivyoongea mara kwanza, unajua huu wale walikuwepo huku ni muda mrefu kidogo, labda ni Karabaka hapa ameondoka kama miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo walivyokuwepo walikuwepo mwalimu mwingine kwa wengine, na sasa hivi ni mwalimu mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani mechi itakuwa ni tofauti kwa sababu mwalimu ana mbinu zake na wao mwalimu wao ana mbinu zake. Kwa hiyo nadhani tusubiri siku ya kesho itakapofika, na imani inshallah mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu.
Pengine labda tuzungumze sana mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakiunga mkono
Kwanza tuwashukuru mashabiki wetu kuanzia kwa mchezo uliopita kwa kuweza kumuunga mkono mchezaji wetu Ladack Chasambi ambaye kwenye mchezo wa hapo nyuma alifanya makosa. Kwa hiyo kile ni kitu kizuri sana ambacho sisi kama wachezaji wa Simba tunajivunia kuwa na mashabiki waelevu na wenye kutunga mkono kwenye kila hali. Kwa hiyo tunaomba pia wasituchoke, wawe pamoja na sisi, tuwe bega kwa bega ili tuweze kufanikisha malengo yetu.